Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kumwangalia mkulima. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kumletea neema mkulima. Badala yake mkulima amekuwa akilia na kuhangaika kila siku. Tunaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi imwangalie mkulima, hasa mkulima wa pamba. Tunaitaka bodi ya pamba iwe wazi kwa bei ya pamba ili mkulima ajue bei ya dunia ni ipi na asidhulumiwe bei na watu wakati. Kuporomoka kwa bei ya pamba ni kuporomoka kwa mkulima wa pamba na maisha ya mtu wa kawaida aliyeko mkoa wa Simiyu. Lakini pia tumekuwa tukiongelea na kuchochea kwamba serikali hii ya CCM inaweza kuweka fao la bei. Maana yake ni kwamba kila mkulima angekuwa anashiriki kwenye hifadhi ya jamii kwa kuweka fedha kidogo kwa ajili ya kustaafu kwake, lakini fedha hizi anazoweka kwenye hifadhi ya jamii kidogo kidogo kila mwezi, kiwango cha chini kiwe shilingi 30,000, zitumike pia kuleta fao la bei kwa mkulima. Pale bei inapoporomoka, mkulima apate pa kuangukia, asiwe ameanguka kila kitu. Tukiwa na fao la bei, itakuwa mkulima amewekewa mto ili asiangukie chini, ili angalau kile kidogo pale kilipoyumba aweze kukipata kupitia hifadhi ya jamii.